Mtazamaji, mitandaoni mchuano hii leo ni kauli moja tu, ni Gor Mahia, Gor Mahia, Gor Mahia. Na basi hii leo watakuwa wanagaragazana na Big Bullets ya Malawi katika staftahi, mchuano ule wa ufunguzi wa vigogo walioshamiri katika ligi mbalimbali. Kumbuka Gor Mahia walishamiri katika ligi ya humu nchini. Basi nakuuliza mitandaoni, je, nani ataibuka kidedea kati ya Gor Mahia na Big Bullets ya Malawi? Je, nani ataibuka kidedea kati ya Gor Mahia mabingwa washikilizi na pia wawakilishi wa Kenya katika michuano hii ya barani? Je, nani ataibuka kidedea kati ya Gor Mahia na Big Bullets ya Malawi? Sema nasi, mimi nipo Twitter, Mkangai S Mukangai, Kauleni ni @AliKauleni na mie ni @HassanJuma. Alama reli ama hashtag Zilizala Viwanjani. Je, nani ataibuka kidedea kati ya Gor Mahia na Big Bullets ya Malawi? Naam, katika uga huo huo ulikuwa ni uga uliobadilishwa na kuwa kichinjio, manake vijana wa nyumbani Kariobangi Sharks waliadhibu Arta Solar mabao 6-1 katika mchuano ulioonekana kuegemea upande mmoja. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
It was a good game, and that was very difficult for us because we were facing an opponent who was playing very good football. Technically, they were and tactically they were better than us, especially by the wings, playing especially on the wings and crosses. And they had two strikers who were heading well.
I think it was a good performance from the players. Basically, I'll say that they were eager to try to set their foot into.
Naam, somo tuangazie, manake tutaangalia kauli za wakufunzi, lakini tuangazie mchuano.
Naam.
Kariobangi Sharks bila Kapaito, manake alikuwa amejikwaa.
Manake siku ya mkesha wa mchezo alikaa nje kutokana na jeraha.
Naam.
Hasani, inakuonyesha kwamba labda Sharks si timu ya kutegemea mchezaji mmoja. Hilo la kwanza.
Naam.
Pili, tuweza tukasema kwamba kuna ulimbukeni fulani timu za Djibouti, maana hata wawakilishi wao katika klabu bingwa barani Afrika atakaocheza Gor Mahia leo walifungwa nyumbani mabao 3-1.
Naam. Djibouti.
Lakini yote 9 10, naweza nikasema kwamba Ijumaa mlipokuwa Kass Marathon Eldoret, nilikuwa na Steve hapa na Selebwa.
Oh.
Kwa kauli moja tukakubaliana kwamba Djibouti hakuna sola yoyote, na uliona pale ile sola ilizima, wanajiita sola kutoka kule Djibouti.
So Arta Solar walifanya kitoweo bwana.
Walifanywa kitoweo Hasani, na nafikiri Sharks wawe na nidhamu waliokuwa nayo jana, wahitimishe kazi tutakapokwenda kule Djibouti.
Somo nisalie nawe. Je, wahisi kwamba ile soka safi iliyochezwa jana na Sharks, je, yatoa taswira ya jinsi ligi ilivyo hapa nchini ikilinganishwa na Djibouti?
Bado nafikiri naweza nikasema kwamba mpinzani alikuwa kibonde. Mpinzani bado ni kibonde. Lakini baada ya hapo ukianza kuyasikia majina kama Asante Kotoko, hapo patatokota. Lakini pale mpinzani naweza nikasema bado nkiduchu.
Mkangai, wewe ukiwa Mluya, kocha yule wa Kariobangi Sharks. Mbona unacheka Mluya?
Nikiwa Mluya. Oh.
Yaani ukiwa kocha yule William Mluya,
Oh, aha, ehe.
William Mluya.
Oh, naam.
yaani jifanye wewe ni Mluya.
Oh.
Yaani wewe jifanye Mluya.
Wewe yani William Mluya.
Oh. Unajua unasema Mkangai wewe ukiwa Mluya. Sasa
Yani na yeye siwezi mlaumu Steve.
Ni sawa, si waelewa tu. Mkangai.
okay.
Ungesema ukiwa kocha Mluya.
Kwani Standard Group. How did you get this job?
Yafaa ulizwe wewe hilo swali.
Now, wewe ukiwa kocha William Mluya katika mchuano wa pili marudiano, utachezesha kikosi kipi?
Naam. Naam.
Manake timu wana kama wachezaji kama 20 na si ndio?
Naam.
Timu B ama manake angalau wote onje onje na kisha
Wanasafiri 10 na wachezaji 19 wote ambao wamepewa nafasi ya kucheza.
naam.
Utakifanya mabadiliko utawapa nafasi kwenda kucheza kwa sababu unaangalia ligi itakuwa inaanza. Alafu tarehe kama 3 watakuwa na Gor Mahia katika ufunguzi wa msimu. Kwa hivyo lazima wape vijana nafasi ya kupumzika na kisha tarehe 5 ndio mechi ya marudio. Kwa hivyo wana siku 2 ya kupumzika. Utawapa vijana ambao hawakucheza kwa sababu walivyosema Ali Hassan ni vibonde. Timu za kutoka Djibouti na Eritrea huwa ni timu nyepesi sana kutoka Sudani Kusini. Kwa hivyo lazima atumie vijana ambao wanaweza kuwapa ukubwa nafasi watulize. Hata kikosi cha pili kitacheza. Lakini hii ni kwamba safari ya Canaan Mamba labda itakuwa ni Asante Kotoko. Kwa hivyo hii ni mechi inaweza timu yote na ipate ushindi. Naam.
Unazungumzia kama Mauritius, Eritrea hizo, kwa sababu pia anaangalia labda 45 za kwanza kisha atafanya mabadiliko.
Madagascar, naam.
Alivyosema Steve, kuna mchezo wa kufungua msimu, mshindi wa ligi na mshindi wa mashirikisho kwa maana ya Gor, kisha kuna Ingwe ambao watafungua nayo msimu.
Naam.
Kwa hiyo ni hesabati ambazo Mluya atazipiga.
Wazungumzia Mluya Mkangai. Na tusikie kauli ya wakufunzi wote wawili, maanake walizungumza haswa baada ya mchuano. Je, kuna lolote ambalo kocha huyu wa Djibouti wa klabu hiki cha Arta Solar walijifunza pengine baada ya kichapo cha jana, na kwa Mluya kuna mapungufu yoyote kutoka kwa klabu hiki cha Kariobangi Sharks? Tusikie basi kauli za wakufunzi hao wawili.
First I want to congratulate Sharks for the game they have done. It was a good game, and that was very difficult for us because we were facing an opponent who was playing very good football. Technically, they were and tactically they were better than us, especially by the wings, playing especially on the wings and crosses. And they had two strikers who were heading well. I think this is my vision of the game, and they were the fit. I mean, they were strong and they were moving in right and left. Don't know, football is football. Surely, when we see this game, we think maybe it's over. But we're going to be at home in different conditions, different fields, different weather, and we hope that there at home we will play a better game than the one we have done here.
But I think it was a good performance from the players. Basically, I'll say that they were eager to try to set their foot into the matches, let's say in the continentals. The reason why we could say that, of course, we were always going forward, trying to get more and more. But I still believe that football still being round and a match being still being a 90-minute thing, we still need to work even extra hard. Because as much as it may be one foot in the next round, but I still believe that the work will be done after the 90th minute in Djibouti.
Mkangai, kauli.